Sana leo tumepata nafasi ya kutembelewa na moja ya watu ambao wanasapoti vijana, wanahakikisha vijana wanatimiza ndoto zao. Utamsikia jina lake, lakini pia na yeye anafanya nini ili uweze kuelewa kile ambacho mimi nakisema. Madam, habari za muda huu?
Salama, asante sana. Kwa jina naitwa Sara Ngoma Agustini, ni mkurugenzi wa Tanzania Communities Rise Foundation na mkurugenzi wa Sara Blazers pamoja na Sara Min Shop. Mwanachuo mstaafu au muhitimu muda kidogo, lakini nilianza na mimi ujasiriamali tangu nikiwa chuo mpaka kufika sasa hivi nikiwa namiliki maduka mawili, lakini pia nikiwa na foundation ambayo na mimi sasa narudisha kwa jamii.
Okay. Sawa. Naam. Foundation yako mimi pia ni moja kati ya watu ambao naifuatilia na imekuwa ikisaidia watu wengi na vijana wengi. Lakini pia kitu ambacho kikubwa kinachoni inspire ni kwamba wewe ulishawahi kuwa mwanachuo. Kuna mwanachuo sasa hivi pia anatamani kuwa kama wewe. Pengine tuanzie hapo kwamba ni kitu gani kilikuinspire mpaka ukafikia hapo.
Kwanza nilitaka kupata uhakika wa kuishi.
Sawa.
Lakini napenda vitu vizuri. Kwa hiyo niliona wengi ndugu tunao kwenye familia amemaliza chuo yuko vizuri hata zaidi yako, amesoma kitu labda unaona tena ni kizuri zaidi, lakini hakupata ajira. Kwa hiyo mimi nilichukulia kama funzo kuanzia nilivyokuwa naona labda binamu kaka mbona bado ana struggle na ajira. Kwa hiyo nikasema nitakuwa tofauti kidogo. Kwa wakati nikiwa tu chuo mwaka wa pili nilianza kufanya biashara yangu. Ilikuwa ya kwanza ilikuwa ni ya kuuza maji, nilikuwa nanunua maji nje ya campus ya chuo na kwa bei ya jumla naingiza ndani na wauzia watu kwenye hostel zile.
Sawa.
Hiyo ndio biashara yangu na nikafanikiwa kufungua duka pale nje ya panda ya chuo.
Sawa.
Maana ni chuo cha maji, kwa pale nje ya panda ya chuo nilikuwa na duka pale la maji. Kwa hiyo ndio biashara yangu ya kwanza. Kubwa nilitaka kujitegemea kiuchumi, lakini pia nilitaka nisijiambie kwamba nikimaliza hapa ni ajira, maana ingeniumiza zaidi kama ningekosa ajira. Japo tena na bahati ya Mungu tu nikaajiriwa. Kwa hiyo pia mimi ni mwajiriwa.
Ah, okay. Hongera sana.
Kwa hiyo haikuniumiza kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajiandaa.
Hongera sana.
Asante.
Kwa kumalizia nisikuchoshe madam, leo naenda kuzungumza na vijana lakini pia vijana wengine wako huku ambao muda huu wanakutazama. Pengine kwa mtu ambaye atakutana na clip hii ambaye ni kijana ambaye ana struggle kuhakikisha kwamba ni mfanyabiashara ambaye anatamani kufikia malengo yake, kitu gani hasa kwa mwaka huu ungemshauri?
Vyeti havitoshi. Yaani vyeti havitoshi tu kabisa. Wala ukishamaliza kuvaa joo tu pale, yani tusiwe tunasoma ile miaka mitatu unafikiria siku ya graduation nitavaa hivi, nitabandika nywele fulani, kucha, nitapendeza, yani hivyo havitoshi kabisa.
Bajeti kubwa.
Ukitaka kufanya graduation huku unafurahi, yani unaisubiria, unatakiwa uanze kujiandaa sasa hivi. Unatakiwa uwe na ubunifu, unatakiwa uwe na utayari na ukubali kuanza pale pale na usikate tamaa. Hivyo ndio vitu unatakiwa kuwa navyo mwanachuo.
Asante sana madam.
Asante.
Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Sara Ngoma, TCRF Tanzania, Sara Blazers, Sara Min Shop.
Asante sana.
Haya.